Kwa hiyo na mimea haiwezi kuota vizuri. Kwa hiyo naona ni muhimu sana.
Unasafirisha mazingira, mazingira yanakuwa safi, na ya pili unapata ujuzi mpya kutokana na jinsi tunavyofanya. Kulima ukakuta kuna machupa ndani, ukichimba hivi ukakuta chupa unaweza ukatoa. Unapata ujuzi wa kulima ukatoa machupa au kufikiria ni nini nitafanya kwa kile kitendo ninachokifanya muda huu.
Huu mradi ni muhimu sana kwa sababu unatusaidia, unatuongezea sanaa mpya kwenye mwili wetu na kwenye ufahamu wetu wa akili. Tuna uwezo wa kutengeneza machupa haya na kuweza kubuni kitu kingine na kuweza kuzalisha pia. Tena kingine tunaongezewa kipato pia na huu mradi tutakaoenda kufanya au nao na kufanya sasa.
Ni muhimu sana kwa sababu kwenye mazingira yetu takataka zimezagaa sana, na hasa hatuzingatii namna ya kuyatunza na kuyajali mazingira. Kwa hiyo mimi nimechagua hapo, ni muhimu sana kwanza tujue namna ya kutunza na kusafisha kweli mazingira. Na maana unapomwelezea mtu kwamba hii taka ina madhara moja mbili, ina madhara moja mbili, ina maana anaelewa, kama tulivyoambiwa kwamba yana labda takriban miaka fulani hizi taka haziozi, ina maana zinaendelea kuharibu kuharibu bila kusafisha. Hizi taka zinaweza zikaleta athari sana kwenye mazingira yetu. Halafu pia nimeona kwamba ni fursa, ni ajira ya kujitegemea wewe mwenyewe, ina maana ni mradi binafsi bila kujali kwamba niajiriwe sehemu fulani nitapata shilingi fulani. Ina maana wewe mwenyewe unajiajiri.
Chaguo muhimu sana kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, utunzaji wa mazingira, kufanya mazingira yetu yawe masafi nayo yawe nadhifu pia. Sababu ya pili ni chanzo cha ajira au kipato. Kisha chukua zile takataka ukazifanyia usafi, ukazitengeneza kama tulivyoelezewa, inakuwa ni chanzo cha ajira kwa vijana ambao hatuna ajira au kujiingizia kipato pia. Alafu sababu nyingine, kutoa elimu kwa watu wakajua jinsi ya kutunza mazingira na kusababisha mazingira yakae katika hali ya usafi. Nafikiri ni hayo.